Sikia kwenye redio, mara mimi nimezunguka sana, naona hali yangu sio nzuri, akasema usiende.
Siende.
Nikasema nataka nimpigie simu niongee naye kwa sababu nahangaika. Yaani toka juzi ninakwanga na pia naambia kuna mchungaji namsikiza sana kwenye redio jamani, lakini na Mungu anasaidia sana huyu baba. Mimi nataka niende tu kanisani kwake nikakufahamu.
Amen.
Akasema hamna kwenda. Yaani leo nimetoroka tu kuja hapa.
Namwombea mimi, namwombea mume wako, Jumatano utakuja naye. Sio yeye, sio yeye.
Amina baba, asante.
Hata mimi najua yako mambo mabaya yanazungumzwa kuhusu Nabii Mpanji, lakini ningeamua kufanya kazi hii nisingesemwa.
Asante. Anasema unahangaika tu kwenda huko.
Ni kwa sababu nimeamua kuifanya kazi. Matusi yote ninayotukana ni kwa ajili yako, ni kwa sababu naifanya kazi. Ngumu sana hii kazi, ngumu mno, ngumu mpaka wakati mwingine unashindwa mpaka kula. Ni ngumu hii kazi, ni ngumu sana. Nilikuwa naongea na katibu na mama nabii, naambia sijui itakuweje kesho yetu. Wahitaji ni wengi na tunachoka kama watu. Ukimwambia mtu habari ya umechoka hakuelewi, anaona kama unafanya makusudi. Mama, fungua maji hayo yametibuliwa kwa ajili yako na kwa ajili ya ndoa yako na kwa watoto wako na biashara yako.
Asante baba. Asante baba, nashukuru. Asante. Asante baba. Asante jamani kwa ajili ya kuja huku. Asante Yesu. Nilikuwa nasema naomba niangalie mchungaji. Na mimi nione jamani, maana mimi nimechoka na maisha haya jamani. Nilikuwa najitanisha mwenyewe moyoni.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakwenda kuanza upya ile njia yako, anakwenda.
Asante Yesu. Asante baba.